Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nawasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji, nakukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV yenye ushuhuda wa Yesu na yenye kulitangaza neno la ufalme wa mbinguni hapa duniani. Lipokee moyoni mwako, lifanye kazi katika maisha yako ya kila siku, sawa sawa na maandiko yanavyosema. Neno la Mungu leo litatoka kwenye waraka kwa Waebrania sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8. Katika sura ya kwanza mwandishi alijenga hoja nzuri sana kuhusu Yesu kuwa bora kuliko malaika, na alimalizia hoja yake kwa kusema Yesu ni bora kwa sababu ametukuzwa na kuwekwa juu ya vitu vyote, na malaika ni watumishi tu wanaowahudumia wale watakaorithi wokovu ambao ndio Wakristo. Baada ya hoja hiyo, aliendelea kuwaonya juu ya kutodharau au kutoyasahau au kutokuwa makini na maneno ya ujumbe aliouleta Yesu. Lakini kwa Waebrania, jambo la Yesu hasa kuja katika mwili, kuteswa na kufa lilikuwa linawapa matatizo makubwa. Kwao imani yao ilikuwa inawafanya waamini kwamba ukuu unakwenda kutoka kwa Mungu, anafuata malaika na mwanadamu anakuwa wa tatu. Sasa kutaka kumfanya Yesu ambaye walimuona kama mwanadamu kuwa mkuu kama malaika ilikuwa ni jambo ambalo hawakulikubali kwa urahisi. Kwa hiyo mwandishi wetu akachukua au akaamua kwamba aendelee kuwashawishi kutumia maandiko kuona kama wataweza kufikia kumwelewa kwamba mwana ni bora kuliko malaika. Na kwa hiyo ndio maneno ambayo tutakayoanza leo katika mstari wa 5 mpaka wa 8. Lakini kabla hatujaingia hoja hiyo, ningeomba tuchukue nafasi kidogo tu kutathmini mbinu anazotumia mwandishi. Maana nimeona ni bora tungezielewa na ni mbinu bora ambazo zingetusaidia katika kazi yetu ya kueneza neno la Mungu. Mwandishi daima anafanya kazi yake kwa kutumia Biblia. Kwake hapa ilikuwa ni Agano la Kale, lakini sisi tunaweza kutumia Biblia kama ilivyo. Alikuwa anafanya kutafuta maandiko ambayo yanaeleza hoja anayotaka kuizungumzia, na anayatumia maandiko katika muktadha wake na kwa kusudi au kwa njia iliyokusudiwa. Kwa maana nyingine, hatoki nje ya muktadha wa maneno anayozungumzia. Hii ndio njia ambayo sisi sote tunapaswa kutumia katika kutetea mafundisho ya Biblia au msimamo wa dini au madhehebu. Na utetezi kwa ujumla wake, maana yake ni mchakato wa kutoka hoja zenye mashiko yaliyojijenga kwenye Biblia yenyewe. Na kwa njia hiyo basi tunaweza kuhalalisha mafundisho au mitizamo ambayo tunakuwa tunaitetea. Kwa hiyo basi nimeona hii njia ni nzuri sana kama watu wengi wangeichukua njia aliyotumia mwandishi wa waraka kwa Waebrania ambaye kama tunavyojua mpaka sasa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia kwa ujumla wake inapaswa kuwa udhibitisho wetu wa chochote kile ambacho tunakifundisha au kile ambacho tunakitetea au tunachokieleza, na sio uzoefu wetu wala sio hisia zetu wala sio urithi wetu au historia za familia zetu. Biblia tu iwe ndio msingi wa kutetea hoja, na shuhuda zetu ziwe ni chanzo cha kuwajenga waumini wenzetu, na wala sio kitu cha kudhibitisha kitu hasa kwa mtu ambaye haamini. Shuhuda ziwajenge waumini, edification. Kwa mtu ambaye nimeshamjua Yesu, ukinipa ushuhuda wako unanijenga, unanifanya niweze kuendelea mbele, unanionyesha njia ambayo inawezekana kuifanya kazi ya Mungu. Lakini ushuhuda wako hauwezi kutumika kumshawishi mtu ambaye hajamwamini Yesu aweze kumwamini. Kwa hiyo basi hicho ndio nitaka tukitambue hapa, kwa sababu mpaka hapa mwandishi ametoa mafundisho kadhaa ambayo alikuwa yote anayaweka vizuri na yamesimama kwenye yaliyo kwenye Biblia. Sasa kwa somo letu la leo tuanze na mstari wa 5. Mwandishi anaanza kwa kusema hivi: hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena. Kwa maana nyingine anasema ulimwengu ujao utakuwa chini ya utawala wa wanadamu na sio malaika. Ulimwengu ujao ni upi? Ulimwengu ujao ni ule ulioanzishwa na Yesu alipofufuka, akapaa na kutukuzwa na kupewa enzi kule mbinguni, na utakamilishwa atakaporudi hapa duniani. Huu ni ulimwengu ambao ni mkamilifu, una utukufu, na kama anavyosema mwandishi, atakayetawala humo ni mwanadamu na sio malaika. Sasa ulimwengu wa sasa unaoishia, maana tunasema tuko siku za mwisho, uko chini ya malaika. Shetani ambaye ni malaika namba moja aliyeanguka, ndiye Biblia inasema ndiye mtawala wa ulimwengu huu. Na malaika wema wazuri na wenyewe wanapambana na malaika walioanguka ili mapenzi ya Mungu yaweze kufanyika humu ulimwenguni. Haya tunapata kwenye maandiko, na naweza nikataja maandiko mawili tu kama mfano. Tukisoma Danieli sura ya 10 mstari wa 20 mpaka 21 inasema, akasema, je, unajua sababu iliyonileta kwako? Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi, nami nitakapotoka nje, tazama mkuu wa Ugiriki atakuja. Kwa kifupi hapa inaeleza kwamba katika ulimwengu wa sasa, katika ulimwengu wa roho, malaika wanapambana. Malaika wazuri wanapambana na malaika wabaya ili mapenzi ya Mungu kwa watakatifu wake au kwa watu wake yaweze kufanyika. Tukisoma barua kwa Waefeso sura ya 6 tunaona vile vile Mtume Paulo anaeleza kwamba hawa malaika au mashetani wako kwenye mfumo fulani unaoeleweka, ukianza na falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo kuna mfumo kamili wa utawala wa ulimwengu huu ambao unaendelea na unafanywa na malaika wazuri na wabaya. Kwa hiyo dunia inayokaliwa kwa sasa iko chini ya enzi kuu ya malaika watakatifu na wasio watakatifu wanaopigana kuhusu dunia hii. Lakini dunia inayokuja itakuwa chini ya udhibiti wa mwanadamu, na mwandishi wetu anafafanua hilo katika ile mistari mitatu inayofuata. Kuendeleza hoja yake, mwandishi sasa ananukuu Zaburi ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 6. Nitasoma kwa hii mistari. Mwanadamu ni nani hata umkumbuke? Ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji la utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake, kwa maana katika kuweka vitu vyote hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake. Katika nukuu hizi ambazo kwenye zinatoka kwenye Zaburi ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 6 na kwenye waraka ni mstari wa 6 mpaka wa 8. Mtunga Zaburi na mwandishi wanakubaliana kwa kumshangaa Mungu kwa jinsi alivyomkuza au alivyompendelea mwanadamu. Ni kama wanasema hivi, Mungu, huyu mwanadamu ni nani mpaka umfanyie wema namna hii, mpaka umpe vitu vyote na kumbariki? Kwa hiyo yanayonukuliwa katika mstari wa 6 mpaka wa 8 yanamhusu mwanadamu na makusudi ya Mungu kwa mwanadamu. Mwanadamu alipoumbwa alipewa heshima kubwa kuliko vyote vilivyoumbwa na mamlaka juu ya vyote. Hili tunaliona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 mpaka wa 28. Alikuwa na uhusiano wa karibu na Mungu na alipewa baraka na utukufu na heshima. Kusudi la kimungu kwa ulimwengu ni kwamba mwanadamu sio malaika awe mtawala kwa wakati ujao. Na ndio mwanzo wa hoja ya mwandishi anavyoweka. Anafuata kwa kusema, umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Mungu katika mpango wake wa ukombozi ana hatima kwa mwanadamu ambayo inamweka kama mfalme. Na ilikuwa kwa kitambo kidogo hapo mwanzo Mungu alimfanya mdogo kuliko malaika. Na vitu ambavyo mwanadamu alimfanya mdogo kwa muda ni pamoja na vifuatavyo. Cha kwanza, mwanadamu alipewa mwili wa nyama uliomnyima uhuru wa kwenda popote kama wanavyofanya malaika ambao wao ni roho. Kwa hiyo akitaka kuwa na ushirika na Mungu ilibidi Mungu ashuke na aje kwenye mazingira yake. Wakati malaika tunaona leo wanaweza kuwa hapa, dakika inayofuata wanakuwa mbele ya kiti cha enzi wakiabudu, wakimtukuza Mungu na kushirikiana naye. Kitu cha pili, malaika wana nguvu za ziada, nguvu zisizo za kawaida, ambavyo mwanadamu tangu mwanzo nguvu zake ni sio kubwa kiasi hicho. Na tatu, mwanadamu alikuwa na uwezekano wa kufa. Tunaona hata mwanzo kabla ya anguko, Mungu alipokuwa anamuonya Adamu kuhusu kutokula tunda la mti wa mema na mabaya, alimwambia ukila hakika utakufa. Hiyo inaonekana kifo au uwezekano wa kufa kwa mwanadamu ulikuweko tangu mwanzo. Kwa hiyo mwanadamu kwa maana ya kimwili tu na kwa maana ya kwamba angeweza kufa, aliwekwa muda au kwa muda kuwa mdogo kuliko malaika. Hiyo ni hoja ya kwanza. Lakini cha kutambua ni kwamba hii ilikuwa ni kwa muda, kwani Mungu amepanga hatima ya mwanadamu ambayo itamfanya kule kuwa mdogo kuliko malaika kuwa kitu cha muda tu. Kwa hiyo sasa tunaenda mstari wa 8 na wa mwisho katika hii mistari, unasema umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake, kwa maana katika kuweka vitu vyote hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake. Kwa hiyo mwanadamu alipewa haki ya kutawala na vitu vyote vimewekwa chini ya miguu ya mwanadamu. Mwanadamu ambaye alikuwa mdogo kuliko malaika wa kitambo kabla ya anguko, alikuwa mfalme juu ya dunia isiyotiwa najisi wakati ule. Na dunia ilimtumikia mwanadamu na kutoa kila kitu alichokuwa anahitaji. Lakini mwanadamu wa sasa hana heshima hiyo na mamlaka juu ya vyote. Mwanadamu alianguka katika dhambi na makusudi ya Mungu hayakutimizwa kwake kwa sababu ya dhambi. Alipoteza heri na baraka ambazo Mungu alikusudia atakuwa nazo, na kuna mengi ambayo yanamshinda na kumtawala ingawa uwezo wake ni mkubwa. Kwa hiyo anachotaka kuweka wazi mwandishi hapa ni kwamba mwanadamu aliumbwa atawale ulimwengu, pamoja na kwamba alikuwa na alikuwa kidogo kwa muda chini ya malaika kwa vitu ambavyo nimevieleza hapo juu. Sasa kwa kuhitimisha, tuone kwamba Waebrania ambao ndio walengwa wa huu waraka, bila shaka walikuwa wamechanganyikiwa, wameudhika na kuaibishwa na kitendo cha Masihi wao kuuawa na kuteswa na maadui zao, kwa kuwa alikuwa mwanadamu. Hicho kitu kiliwachanganya, sio kuwachanganya tu, kiliwaudhi na kuwafanya waone kwamba bila shaka huyu Masihi ni chini ya malaika kwa uwezo. Kwa hiyo mwandishi sasa atakuja kuendelea katika mstari wa 9 mpaka wa 18 kueleza kwamba hayo ilibidi yatokee kwa kuwa ndio mpango wa Mungu wa ukombozi. Ilibidi mwanadamu awe ameumbwa chini kidogo ya malaika punde, na Yesu ambaye anakuja kumkomboa mwanadamu kwa kuchukua nafasi yake, na yeye awe chini kidogo ya malaika kwa kipindi ambacho atakuwa katika hii kazi. Kwa kumalizia, mtazamaji, ningeomba au ningependa kukupa nafasi ya kumpokea Yesu katika maisha yako endapo bado hujafanya hivyo. Maneno ya Mungu yamekuja ili kukusaidia uweke uhusiano wako na Mungu katika mstari ulio sahihi. Hii ni kwa kutubu na kusamehewa dhambi zako na kupewa uzima wa milele na Yesu ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo ningekuomba ufuatilie hii sala fupi ambayo nitasali, na mwisho wake utapata uzima wa milele ulioahidiwa. Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Ninaamini kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu na kupokea sasa kama Bwana na Mwokozi wangu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Naomba haya yote kwa jina lako Bwana na Mwokozi wangu. Amina.